Virusi vya korona vimeharibu shughuli za watu kwenye nchi mbalimbali duniani. Tumeona kwa baadhi ya mataifa yakiweka sheria kutokukusanyika, shughuli za ibada na hata masomo kusimamishwa, na si hivyo tu, hata kumbi za starehe kuweza kufungwa, ikiwa kama miongoni mwa hatua za kujikinga na kusambaa kwa virusi hivi ambavyo ni mwaka sasa tangu vivumbuliwe, na pia kumekuwepo na adhabu kwa watu ambao wamekuwa wakikiuka tahadhari hizo. Hii inatoka kwa Rwanda ambapo bibi harusi, bwana harusi pamoja na waalikwa 60 walikamatwa na kuwekwa kwenye uwanja wa mpira wa miguu siku kucha. Hii ni baada ya kukiuka kanuni na tahadhari zilizowekwa nchini humo za kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Maharusi hao walikamatwa walipokuwa wakifanya sherehe ya harusi yao kwa Gasabo kwenye hoteli Torrent Thames Hotel, na meneja hoteli hiyo aitwaye Harerimana Gasana alisema kuwa aliambiwa kuwa kuna wageni wameenda hotelini hapo kwa ajili ya kupata chakula tu, na baadaye akaja kugundua kuwa kumbe ilikuwa ni harusi ikifanyika. Hapa wafanyakazi wake waliweza kumzunguka na maharusi hao waliweza kukamatwa pamoja na waalikwa 60 ambao walikuwa kwenye uwanja wa mpira, huku wakiwa wamevalia barakoa kila mmoja na kuwekwa umbali wa mita kadhaa kama njia ya kuwafundisha ni jinsi gani wanatakiwa kufuata kanuni za kujikinga na korona, kama unavyoona kwenye picha hizi, bwana harusi, bibi harusi pamoja na waalikwa. Umuhoza Rwabukumba, Executive Secretary kutoka Kimironko kwa Kigali, alisema kuwa kwa yote atakayekiuka kuzifuata kanuni zilizowekwa na nchi hiyo atajutia ni kwa nini ameweza kufanya hivyo. Alisema, tumekuwa tukiwakumbusha watu kuzifuata kanuni za kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona, na kila mtu anajua madhara yake, na ndio maana tumekuwa tukipambana. Hii ndio maana tumesambaza makundi ya watu kwenye sekta mbalimbali kuhakikisha kuwa sheria na kanuni zinafuatwa. Ukumbuke nchi ya Rwanda ilipiga marufuku ufanyikaji wa sherehe yoyote nchini humo. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man, Jacob Medekzedek.